Kuna mtu alienda yuwasafiri na treni, treni yake ni ya saa 5, akachelewa akafika bado dakika 10 au 5. Alipofika ile treni haipo, akaingiwa na wasiwasi, labda imeondoka mapema. Kukaa kwenye kiti pale, akamwambia yule aliye mbele yake, hii treni ishaondoka? Lakini huyu bwana alikuwa na kilema cha ulimi. Akaeleza mpaka akaelewa, imeondoka. Yule bwana hakumjibu. Mara ya pili, ya tatu, watu wote walikasirika na huyu, kwa kuwa ana kilema ndio hamjibu, angalia alivyo na kiburi. Lakini kwa dakika 2 treni ilifika, yule bwana akasafiri. Watu wote walianza kumshambulia, vipi unamdharau mwenzako? Vipi unamwonyesha kiburi, kitakufikisha wapi? Yule bwana akasema, kumbe na yeye ana kigugumizi kama yule. Sasa aliogopa akimjibu yule hatoamini kwamba ana kigugumizi na yeye ataona anamtania, ataondoka na chuki na hasira. Ikabidi akubali lawama, lakini mwenzake aondoke salama. Umuhimu wa kulinda hisia ni pale utakapojiumiza wewe kwa mwenzako awe katika salama kifua chake. Kuna mtu alienda yuwasafiri na treni, treni yake ni ya saa 5, akachelewa akafika bado dakika 10 au 5. Alipofika ile treni haipo, akaingiwa na wasiwasi, labda imeondoka mapema. Kukaa kwenye kiti pale, akamwambia yule aliye mbele yake, hii treni ishaondoka? Lakini huyu bwana alikuwa na kilema cha ulimi. Akaeleza mpaka akaelewa, imeondoka. Yule bwana hakumjibu. Mara ya pili, ya tatu, watu wote walikasirika na huyu, kwa kuwa ana kilema ndio hamjibu, angalia alivyo na kiburi. Lakini kwa dakika 2 treni ilifika, yule bwana akasafiri. Watu wote walianza kumshambulia, vipi unamdharau mwenzako? Vipi unamwonyesha kiburi, kitakufikisha wapi? Yule bwana akasema, kumbe na yeye ana kigugumizi kama yule. Sasa aliogopa akimjibu yule hatoamini kwamba ana kigugumizi na yeye ataona anamtania, ataondoka na chuki na hasira. Ikabidi akubali lawama, lakini mwenzake aondoke salama. Umuhimu wa kulinda hisia ni pale utakapojiumiza wewe kwa mwenzako awe katika salama kifua chake.